Kwa mfano, adhuhuri inaswaliwa pindi jua likipondoka. Sasa ukaja ukaswali adhuhuri saa 5, rakaa zile zile, sharti zile zile, nguzo zile zile, adhuhuri hiyo ni batil, kwa sababu imekosa jambo muhimu, nao ni wakati, nao ni moja katika sharti zake. Na katika hizi nyakati kuna namna mbili. Kuna nyakati tulizoamrishwa na kuna nyakati tulizokatazwa. Na nyakati za swala hujulikanwa biharakati shams, kwa mtambao wa jua. Jua kila siku linatoka mashariki linakwenda magharibi. Hili jua si kwamba linatambaa bure. Hili jua lina hisabu zake, lina namna zake, lina vivuli vyake. Kwa vivuli hivyo na kwa mahesabu hayo hujulikanwa sasa ni asubuhi, sasa ni adhuhuri, sasa ni alasri, sasa ni magharibi na sasa ni isha. Hivyo ni kwamba hizi saa tunazoziona aghlabu katika vitabu hakuna, isipokuwa kama sikosei, labda aliyoitaja ni Ibn Abdul Barr, lakini katika vitabu ukielezwa taimu za swala wanaeleza kuhusiana na mwendeo na mwendo wa jua. Kwa hivyo ulama alikuwa wakilielewa hilo wakisomeshwa ilmu ya miqat. Kwa hivyo ni maana kwamba lau utaona saa inakumeweka nyinyi kwamba magharibi ni saa 12 na robo, lakini jua likawa bado kuchwa, hatuwezi tena kushika saa hii ya ukuta, tutashika saa ile ya jua, kwa sababu ndivyo tulivyoamrishwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jua japokuwa liko mbali na sisi kwa milioni milioni za maili, lakini haraka za jua ziko katika ardhini. Ama nyakati tulizokatazwa kuswali, vitabu vyetu vidogo vidogo vya fiqhi kama Ghaya na mfano wake vimeeleza nyakati 5, na wanavyuoni wengi wakubwa wameeleza nyakati 5. Kuna wengine wameeleza nyingi kabisa, lakini nimektasir mimi, nimeeleza nyakati 7. Nyakati, narejea tena, tulizokatazwa sisi kuswali ni Nabii Muhammad, ni nyakati 7. Sio kama vile ambavyo tunavyotangaziwa ni baada ya alasiri, baada ya alasiri, baada, hapana. Ni nyakati 7 na nitazitaja moja kwa moja na kwa ufunufu wake. Kwanza, hakuna swala baada alfajr. Baada alfajr hakuna swala. Kwa maana gani? Kwa maana ikichomoza alfajiri ni mbili. Alfajiri ni mbili. Kuna alfajiri ya kwanza ambayo inaitwa ni alfajrul kadhib, na kuna alfajiri ya pili ambayo inaitwa alfajiri ya kweli. Sasa inapochomoza alfajiri ile ya pili, kukiadhiniwa pale kuna rakaa mbili basi. Jua linachomoza, hakuna swala hata tartafia karumhi, hakuna swala, hakuna swala pindi jua linapokuwa fi kabidi sama, katikati ya mbingu, linapokuwa katikati ya mbingu hakuna swala, ila jiwe limepondoka kama tutakavyoeleza. Hakuna swala khatibu anapopanda juu ya mimbar. Kwa mtu aliyekaa, umekaa wewe, umekuja na mapema, umekaa, khatibu akachomoza, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, anahutubu, wewe kusimama hakuna, imekatazwa. Hakuna swala pindi baada ya swala ya al-asr, hakuna swala. Hakuna swala pindi jua linapotaka kuzama, linapotaka kuzama hakuna swala. Hizo ni nyakati ngapi? Nyakati ngapi ndugu zangu? 7. Haya, tunarudi tena nyuma. Katika nyakati 7 hizi tunarudi tena, ambazo zimekatazwa zaidi ni hizi nitakazozitaja sasa. Ni baada salati subhi na baada al-asri, na jua linapokuwa katikati, na jua linapochomoza, na jua linapotaka kuchwa. Ngapi hizo? Haya, tunakuja tena zilizokatazwa zaidi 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 ni jua pindi linapochomoza, jua linapokuwa mbinguni, na jua linapotaka kuchwa. Zilizokatazwa sana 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 ni jua pindi linapochomoza na jua pindi linapokuchwa. Huu ndio mtaratibu wa ilmu za hadithi zinavyoeleza. Haya, sasa Kwa nini? Hukmu inafuata illa. Hukmu yoyote ikija inafuata sababu. Hivi ndivyo ulama usul kina Sheikh Jongo walivyotufundisha. Alhukmu yaduru maa alilla. Ulama usul wanasema hivi, hukmu inatambaa kwa sababu. Kwa nini kukatazwa? Ama kukatazwa nitaeleza baadhi, kwa sababu alivyoeleza mwenyewe Bwana Mtume salawatullahi alaihi wasallam. Imekatazwa, Mtume amekataza tusiswali pindi jua linapochomoza. Kwa sababu gani? Na pindi jua linapokuchwa, kwa sababu asema liannaha tatluu wa taghrubu ala qarnai shaitanin. Sallu ala rasul. Kwa sababu linachomoza na linakuchwa juu ya pembe mbili za shaitani, kwa maana ya kwamba wakati huo kuna wakati ambao watu wengine huabudu lile jua, linapochomoza huliabudu na linapokutwa huliabudu. Kwa hivyo Mtume salawatullahi alaihi wasalamuhu hakututaka sisi tuswali wakati ambapo watu wengine ambao ni makafiri wao wanaliabudu jua, sisi tusifanane na watu kama hao. Hiyo ndio sababu za kuchwa na kuchomoza. Ama jua linapokuwa katikati ya mbingu, Mtume ameeleza ni wakati ambapo Jahannam ina tusjar, inawashwa. Maadamu wakati ule Jahannam inazidi kuchochewa moto, kwa hivyo Mtume ametaka tusiswali wakati huo, kwa sababu ni wakati ambapo Mwenyezi Mungu amekasirika sana. Kuna waliosema kwamba wakati ule ni vizuri kwa sababu uzime ghadhabu zile, lakini ulama wengi wamesema hapana. Maelezo yake pia ni marefu. Haya, sasa tukirudi katika zile nyakati ambazo zimekatazwa sana, tumesema ni tatu. Dalili ni hadithi ya Uqba. Mtume amesema yanhana, kana Rasulullah yanhana an nusalli thalathu sa'atin, kana Rasulullah yanhana an nusalli fihinna wa an naqbura fihinna mautana hina tatlu'u ash-shamsi bazigha hatta tartafi' wa hina yaqumu qa'imu adh-dhahira hatta tamila ash-shams wa hina tatadayyafu ash-shamsu lilghurub hatta taghrub. Akhrajahu al-Imam Muslim, Abu Daud wa ghayruhuma min hadithi Uqba, hadithi sahihi kabisa. Mtume anasema saa tatu ndizo ambazo alikuwa Mtume anatukataza katika swala hii, katika nyakati hizo tusiswali. Masaa matatu Mtume alikuwa akitukataza tusiswali, na wala katika nyakati hizo tusiwazike waliokufa miongoni mwetu. Akazieleza jua linapochomoza, jua linapokuwa katikati na jua linapokuchwa. Hadithi sahihi, maimamu wengi wa hadithi wameipokea hadithi hiyo. Kwa hivyo hapa imeshakudhihirikia, haina haja ya maneno mengi, ya kwamba swala ya maiti tumekatazwa nyakati ngapi? Tatu: linapochomoza, linapokuwa katikati, linapokuchwa. Lakini baada ya asri hakutaja Mtume salawatullahi alayhi wasalam, hakutaja hapa, hakutaja kabisa, hakutaja. Asema nyakati hizi tatu, na nimeeleza sababu ya kukataza kwake. Kuchomoza sababu yake, na jua kuwa katikati, na vile vile jua kuwa kule. Lakini wakati wa asri hapa Mtume salawatullahi alayhi wasalam hakueleza kabisa. Na vile vile mtu pindi ataposoma katika Sahihi Muslim hadithi hii, mwenyewe Imamu Muslim ameeleza pia, manake hadithi nimeeleza lazima ifasiriwe ni muhadithuna. Hadithi sio kufasiri mimi Ahmadi, hadithi wafasiri wenyewe muhadithuna, kama kina Imamu Nawawi ameeleza vile vile. Imamu Nawawi pia anaweza akazika wakati huo kwa hishma ya mwanadamu, lakini akiwa hatokusudia kuzika au kuswalia wakati huo. Imamu Nawawi amesema hivyo katika nini?
Sahih Muslim sharh ya Imamu Nawawi. Haya, hapa kama narudia tena, hakutaja baada ya swala subhi. Kwa hivyo ni kwamba hazuiliwi maiti kuswaliwa baada ya al-asri, hazuiliwi, sababu maiti anaswaliwa wakati wowote anapofariki, wakati wowote. Hizi nyakati tatu hizi ndizo zilizokatazwa, nazo vile vile kuna maneno kati ya wanawavyuoni, lakini nyakati ni hizi hizi tatu tu. Haya, maswahaba kuna ambao waliofanya hivyo kama Ibn Umar. Ibn Umar lilikuja janaiza kabla salatu al-asri, kwanza akafanya nini? Salla al-asra, kwanza aliswali alasiri. Likuja janaiza, lilipokuja janaiza likawekwa. Kwa hivyo Saidina Umar, Ibn Umar akaswali al-asri. Aliposwali al-asri, alipomaliza akasema, aina waliyu hadhihi al-janaza, wali wa janaiza hili yuko wapi? Sababu haliwezi tu janaiza likaja msikitini sababu mimi ni imamu na swali. Hapana, hapana, tunamtafuta walii wake tumjue, ili atoe ruhusa. Akitupa ruhusa sisi kama maimamu wa msikitini kwa kutuamini tumswalie maiti wake, fa ahlan wa sahlan. La, akisema mwenyewe ataswalia maiti wake vizuri, faliyataqaddam, atangulie, hakuna vita kwa hilo. Kwa hivyo Ibn Umar ni mmoja katika abadila ma Abdillahi, wana wa vyuoni wa kiswahaba, alisema aina waliyu hadhihi aljanaza liyusalla alaiha, ili aswaliwe huyu maiti, kabla an tatadayafa ash-shamsu lilghurub, kabla ya jua halijazama, halijataka kuzama. Kwa maana ya kwamba alikuwa kitu ambacho anachoogopa Ibn Umar ni kutaka kuzama kwa jua, la si baada al-asr. Kwa hivyo akajitokeza likaswaliwa. Maneno haya yako wapi? Yako katika Musannaf cha Ibn Abi Shaiba. Maneno haya ninayosema yako katika Musannaf cha Ibn Abi Shaiba, moja katika vitabu vya hadithi. Na katika walioswalia janaiza baada al-asri katika tabi'in baada al-asri, Al-Hasan wa Ibn Sirin. Al-Hasan ni mwana wa chuoni mkubwa katika kibaru tabi'in. Anapotajwa Al-Hasan huwa ni Al-Hasan al-Basri, na Ibn Sirin huwa ni Muhammad ibn Sirin. Hao ni katika kibaru tabi'in na sio kwa hao. Na vile vile maneno haya mtu anaweza kupata katika nafsi ya marji haya katika Musannaf wa Ibn Abi Shaiba. Haya, kwa hivyo maiti ikija msikitini, swala tayari yataka kuswaliwa, tutangulize kitu gani? Tutangulize swala au tutangulize maiti? Vitabu vya fiqh yetu hivi vya Kishafi na visivyokuwa vya Kishafi, kama hiyo hiyo Musannaf Ibn Shaiba, Abu Shaiba asema yubda'u bil maktuba, huanzwa swala ya faradhi. Swala ya faradhi. Na wakati wa swala ya faradhi ni wakati gani? Wakati wa swala ya faradhi ni pale kunapoadhiniwa. Inapoadhiniwa tu swala imeshaingia, kwa sababu adhana huadhiniwa ndani ya wakati, adhana haiadhiniwi nje ya wakati, isipokuwa adhana mbili tu ndizo zinazoadhiniwa nje ya wakati. Adhana inayoadhiniwa nje ya wakati ni adhana ya kwanza ya swala ya asubuhi, ile inakuwa ni nje ya wakati, ambayo ikiadhiniwa ni Bilal radhiyallahu ta'ala anhu, na ya pili alikuwa ikiadhiniwa ni Ibn Ummi Maktum, na alikuwa ni kipofu huyo. Na adhana ya kwanza katika siku ya Ijumaa, adhana ya kwanza siku ya Ijumaa huadhiniwa nje ya wakati, haiadhiniwi ndani ya wakati, kama ilivyopokelewa kwa Al-Khalifatu Rashid Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hivyo madam kumeshaadhiniwa, kama nilivyosema, swala maiti wakati wote unaweza ukaswalia saa 5, saa 8, saa 9, wakati wote. Lakini tunaposema tutaswali baada al-asri, imekuja basi tunakusubiri, hakuna madhambi. Baada ya alasiri tunaswalia, madam haiwezekani kuwa ni hikma tunaswalia kisha tunamweka maiti kisha tunaswali kisha, hapana. Mradi tukitaka kuswali kabla, kama alivyosema katika Musannaf, nimemsahau ni nani, lakini katika Musannaf yuko mtu mmoja alitaka aswaliwe maiti wake kabla al-asr, akamwambia bisharti an tukhrijahu, kwa sharti umtoe, ukiswali utoe.
Sasa itaondoka hapo, kwa mfano Dar es Salaam, tuswalie maiti na swala imefika, tumtoe twende naye Kisutu, tutakuwa tumepoteza kitu gani? Tumepoteza salatul asri, na awwalul waqti ridwanullah, mwanzo wa wakati ni radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwa mukhtasar ni hivyo nilivyosema, maneno ya swala baada al-asri haya hayana utata. Hadithi hii ya Uqba ambayo imepokewa ni maimamu hao inatosha. Haya, narejea tena nyuma ili maneno yaweze kufahamika vizuri. Nimesema hakuna swala ikichomoza alfajiri ya pili. Kwa maneno hayo dalili iko wapi? Dalili iko wapi? Kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alisema, idha talaa alfajru thani fala salata illa rak'atay alfajr, akhrajahu Ahmad, Abu Daud wa ghayruhuma min hadithi Ibn Umar. Mtume anasema ikichomoza alfajiri ya pili hakuna swala isipokuwa rakaa mbili za alfajiri. Imam Ahmad na Abu Daud na wasiokuwa hao katika hadithi hii ya Ibn Umar. Alfajiri mtu amekuja, adhana imeadhiniwa, basi unaswali rak'atay alfajr basi, ila unaweza ukaswali Allahumma illa ma jaa fi haqqihi ta'mim, ila pale ambapo imekuja hadithi ya kueneza kwamba unaweza kuswali. Kwa mfano Mtume sallallahu, kama Mtume alivyosema, man nasiya salatan falyusalli idha dhakaraha la kaffarata laha illa dhalika aqimi salata lidhikri, akhrajahu al-Bukhari min hadith Anas ibn Malik. Isipokuwa kama umesahau, kwa mfano jana usiku hukuswali wewe, kwa mfano hukuswali isha jana, huna una uraji wa kuswali witri wewe hukuswali, umesahau, unaweza ukaswali. Kwa sababu gani? Kwa sababu imepokewa ni wengi katika wanavyuoni, miongoni mwao akiwa ni Imamu Ali karramallahu wajha. Yeye siku moja alitoka muadhin akataka kuadhini, akataka kukimu, akamsimamisha, kwa sababu kukimu ni kwa idhni ya imamu. Huwezi kukimu tu kwa sababu wewe ni muadhini, hapana, mpaka imamu atoe idhni, hayakimu. Akamsimamisha. Alikuwa yeye ana kawaida kuswali witri, hakuswali usiku. Kwa hivyo Imamu Ali akaswali witri wake, akaswali rakaa mbili za asubuhi, baada yake ndio akaswali asubuhi. Hayo isipokuwa Imamu Malik yakrahu dhalika wala yamna. Madhhabi hayo ya Malik anachukia hilo, lakini hazuilii. Na witri katika madhhabi ya Kihanafi ni wajibu, sababu katika madhhabi ya Kihanafi kuna wajib na fardhi, vitu viwili tofauti hivyo. Walimu hawa wataweza kueleza vizuri, wanaelewa. Kwa hivyo witri katika madhhabi ya Kihanafi inakidhiwa, kwa sababu wao wanasema la salata ba'da subhi, manake la salata nafila la faita, hakuna swala manake ya sunna sio iliyokufutu. Kwa hivyo asubuhi ile ya pili hakuna swala kama utaswali sunna, isipokuwa ni ile sunna tu subhi, lakini sio kuzusha sunna nyingine, isipokuwa swala ambayo imekufutu unaweza ukaiswali wakati ule, kama nilivyotoa dalili hivyo. Haya, baada ya hapo tumesema hapana swala baada salati subhi. Dalili sikuitoa hapa. Dalili ni Mtume aliposema la salata ba'da alfajri hatta tatlua shamsu wala salata ba'da alasri hatta taghiba shamsu, muttafaqun alayhi min hadithi Abi Sa'id al-Khudri. Mtume amesema hakuna swala baada ya asubuhi mpaka jua lichomoze, hakuna swala baada ya alasri mpaka jua lichwe. Hadithi hiyo ni muttafaqun alayhi, ni Bukhari na Muslim, ni katika hadithi ya sahaba mkubwa ambaye ni Abu Sa'id al-Khudri. Hivyo ni kwamba sunna ya asubuhi, baada ya asubuhi hakuna sunna, isipokuwa ni kwamba lau ukija wewe msikitini watu wanaswali asubuhi, utafanyaje? Na wewe una kaida ya kuswali sunna subhi. Ukija watu wengi manake wanafanya makosa, wakija asubuhi kama imamu anaswali, wao wana ada ya kuswali sunna subhi, na sunna ile kweli Mtume salawatullahi alaihi wasallam hakuiwacha. Utawakuta kwamba ashakhsu yaqifu janiba, anasimama pambizoni kule anaswali ile sunna, kisha ndio aje aingie na imamu. Hayo ni makosa. Ukimuona imamu anaswali asubuhi, wewe njoo ujiunge na imamu uswali naye. Baada ya kumaliza hapo utaweza kwenda kuswali sunna yako, kwa sababu hiyo ni sunna ambayo jaa fi haqihi at-ta'mim. Ushahidi ni upi? Ushahidi ni kwamba inakidhiwa Kwa sababu ametoa dalili kwamba Mtume alimuona mtu anaswali baada ya subhi, akamwambia alam tusalli maana subha, hukuswali pamoja na sisi asubuhi? Qala bala, sema kwani nimeswali. Qala as-subhu marratain, asubuhi mara mbili, umeswali asubuhi na sasa unaswali tena asubuhi. Kwa maana kwamba haifai mtu kuswali baada ya asubuhi. Mwambia asubhu marratain, akamwambia ya Rasulullah, inni lam usalli rak'ataini sunnata subhi, sikuswali rakaa mbili za suna za asubuhi. Fahatani usallihima al'an, hizo mbili ndio mimi sasa naziswali, ndio naziswali. Fasakata anhu, Mtume akamnyamazia yule. Na wanasema kwamba kana idha sakata an shay'in radhiya bihi, alikuwa Mtume akinyamazia jambo huwa amekubali. Kwa hivyo kama sunnatu subhi imekufutu unaweza ukaswali, lakini sio sunna tu hivyo hivyo ukawa, hapana, hiyo ni haramu, imekatazwa. Haya, vile vile kwa hapa utaona kwamba kumejawizishwa swala ambayo ina sababu. Kwa hivyo na sisi ikitufutu tunafaa vile vile tuswali, kwa sababu ni qadhiyatun bil aini. Kwa hivyo na khiari kuswali usiswali, shauri yako, lakini mambo yako wazi. Na hakuna swala pindi jua linapokuwa katikati, nimeeleza mpaka jua lipondoke, isipokuwa siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa hapana. Na tumesema hakuna swala akiwa khatibu amepanda juu ya mimbar, kwa sababu Mtume salawatullahi alaihi wasalamuhu alimuona mtu anaingia akakaa, akamwambia ya fulan asallaita, e fulan umeswali? Qala la, sema hapana. Faqala la kum wasalli rak'atayn watajawaz fihima, simama uswali rakaa mbili, lakini ufanye haraka katika hizo rakaa mbili, maana uswali haraka haraka. Kwa nini uswali rakaa mbili? Kwa sababu ni tahiyatul masjid, sababu msikiti una haki ukiingia wakati wowote uswali tahiyatul masjid. Watajawaz fihima, ufanye haraka kuswali hizo, kwa sababu una haki ya kusikia khutba, una haki ya kusikia khutba. Hivyo ni kwamba khutba ni haki kusikia, sio kama sisi ambao tunasubiri, wengine tunapiga soga mpaka khatibu anataka tena kukimiwa.